أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. Na yoyote mwenye kutukuza alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, hakika tendo hilo ni katika uchamungu wa nyoyo. Tukio hili ambalo leo tumekusanyika kwa ajili yake, pamoja na kwamba imepita miaka mingi, zaidi ya miaka 4000, 1442 imepita, lakini tukio hili bado lina umuhimu wake mkubwa. Tukio la mubahala kama lilivyoelezewa na mkadimishaji lina umuhimu mzito, lina umuhimu mkubwa, na kulikumbuka tukio hili kama tunavyofanya, sina shaka na wala sina wasiwasi kwamba ni kutukuza alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina shaka kwamba ni kutukuza alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Sina shaka ya kwamba tukio la mubahala, tukio la maapizano kati ya Waislamu na Manasara wa Najran, sina shaka wala sina wasiwasi kwamba tukio hili kulikumbuka ni kukumbuka mambo ambayo Mungu anataka yakumbukwe, yasisahauliwe. Angalia tukio jepesi tu, tukio ambalo halina jambo la maana kubwa, tukio la kuangamizwa kwa Firauna alaihi la'ainullah. Mungu anamtaka Musa awaambie wana wa Israeli, tukio hilo wasilisahau. Na Mungu tukio hilo akaliita ni katika masiku ya Mungu. Tukio tu la kuangamizwa Firauna na kuokoka kwa Musa. Na Mungu akalitaja tukio la kuteremshiwa Bani Israeli chakula mana na salwa, akalitaja kwenye Qur'ani na kuitaja siku ya hilo tukio ni siku ya Idi.
Likiwa na maana lisahauliwe, likumbukwe. Rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana ida. Isa anamwambia Mungu, Mungu tuletee chakula, siku hiyo itakuwa ni idi liawalina wa akhirina, kwa watu wote. Hasa sikuambii kwamba tukio la chakula tu ni jambo jepesi mno. Tendo la kugharikishwa Firauna ni jambo jepesi mno. Sikuambii siku ambayo ishara zake ni yaumu intisari lislam, ni siku ya ushindi wa Uislamu. Sikuambii siku ambayo ni yaumu quwwati lislam, ni siku ya nguvu ya Uislamu. Sikuambii siku ya mubahala, siku ambayo ni yaumu haibati lislam, ni siku ya kuonyesha Uislamu una haiba. Wanapotokea Waislamu mahala, wengine wote wanatafuta mahala pa kukaa. Ni yaumu haibati lislam. Na ndiyo maana maaskofu wa Najran walipoona nyuso zile zilizofika walisemaje? La tubahiluhum, watu wale msiapizane nao. Siku ya mubahala ni yaumu, siku ya mubahala ni yaumu qabuli dua, ni siku ya ishara kwamba kumbe Waislamu wanaponyanyua mikono miwili wakamuomba Mungu, Mungu hukubali maombi yao. Na ndio maana mabwana walisemaje? Walisema la tubahiluhum, msije mkaapizana nao wale. Na askofu akasema maneno ya wazi wazi, inni la ara wujuhan law aqsamu ala Allah an yuzila aljabala min maqarrihi la azala.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mimi naona nyuso zile zijazo, lau aqsamu ala Allah, lau zinaapa, zinanyanyua mikono kwa Mungu zikasema, Mungu litoe jabali lile lipeleke pale, la azala, Mungu hilo jabali angeliondoa. Naomba salawatu nyingine. Lau Mungu, lau mabwana hao wananyanyua mikono wakasema, Mungu ule mlima Kilimanjaro utoe pale ulipo Kilimanjaro Moshi ulete hapa Dar es Salaam, la azala, Mungu angeweza kuuleta. Yaumul mubahala, yaumu intisari ahli lbait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Siku ya mubahala ni siku ya ushindi wa ahlul bait, ni siku ya ushindi wa ahlul kisa, watu waliofinikwa guo. Walipofinikwa guo wakaombewa Mungu ni Mtume Muhammad, Mungu watu hao waondoshee uchafu, wafanye ndio watakatifu. Ikashuka aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Siku ya mubahala ni siku ya kuonyesha nguvu za ahlul bait. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Allahu akbar. Mungu kuhusu Qur'an anasemaje? Anasema lau hii Qur'ani hii tunaishusha juu ya jabali, jabali inafanyaje? La raaitahu khashia, lazima jabali linyenyekee, livunjike vunjike kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Jabali, Qur'ani ikielekezwa kwenye jabali, jabali litavunjika vunjika, litii. Maaskofu wanasemaje? Lau saalu Allah an yuzila aljabala min maqarrihi shu la azala. Kwa hiyo nguvu zile zile na ushindi ule ule uliokuwa kwa Qur'an ndio uliopewa Ahlul Bait siku ya Mubahala. Watu hawa wakiomba ule mlima uhame, unahama. Lau anzalna hadha alquran, lau tukiiteremsha Qur'ani juu ya jabali, mlima nao utatetereka, hauwezi kusubiri. Hizi ndiyo nguvu za Ahlul Bait. Tukio la Mubahala ni tukio kubwa. Kwa hiyo sina shaka na wala sina wasiwasi ya kwamba kuikumbuka siku ya Mubahala ni kukumbuka siku katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina shaka ya kwamba kulikumbuka tukio la Mubahala ni moja kati ya kuhuisha sha'airullah, alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukio la Mubahala nataka nijikite hapa. Moja ya madululi yake kubwa ni kuonyesha nguvu za dini ya Uislamu. Moja ya darasa muhimu na darasa nyeti ni kuonyesha nguvu ya Uislamu. Lakini pili ni ushindi wa Uislamu. Nataka tubakie hapa kwenye ushindi, tuache hii nguvu. Tukio la Mubahala linasomesha ushindi na linatoa darasa muhimu sana kwamba hawa Waislamu asili yao ni kushinda. Hawa Waislamu asili yao ni kushinda. Kwa nini asili yao ni kushinda? Kwa sababu wana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila Waislamu walipomkamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wakawa naye, basi walishinda. Ukisoma matukio ya kihistoria kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mengi yatakueleza, yatakupa, lakini naomba usome ile hali ya Mtume aliyokuwa nayo ya udhaifu na nguvu walizokuwa nazo watu wa Makka, nguvu walizokuwa nazo Makuraish, nguvu walizokuwa nazo makafiri. Walikuwa na uwezo wa kila jambo, lakini mwisho wa yote ushindi ulikuwa wa nani? Ushindi ulikuwa wa Uislamu. Ushindi ulikuwa wa Mtume Muhammad. Ushindi ulikuwa wa Muhammad ambaye yeye siku zote alikuwa na Qur'an. Ushindi ulikuwa ni wa Ahlul Bait, ambapo Mtume alipotumwa tu akawasimika Ahlul Bait ndio washirika wake katika kueneza da'wa na tabligh. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ni mara ngapi gurupu dogo, watu wachache, biadadi al-asabi', kwa idadi ya vidole, lakini wanao uwezo wa kuwashinda watu wengi. Kwa nini? Biidhnillah, Kwa sababu wako na Mungu. Kwa hivyo tutambue ya kwamba aslul Islam ni dini ambayo iko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue ya kwamba kama Waislamu lazima tushinde, hatuna asili ya kushindwa. Na ndiyo maana tarikhi ya Mtume ilikuwa tarikhi ya ushindi. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sura hii inazungumzia ushindi. Ushindi utakuja na watu wataingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hapo mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ubakie siku zote uko na Mungu. Ndugu zangu, msikate tamaa kwa kuwa wachache. Kateni tamaa mtakapokuwa hamko na Mungu. Lakini kama mko na Mungu, basi Mungu atakuwa na nyinyi na mtashinda. Kisa cha Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam ni akbaru shahid, ni ushahidi mkubwa. Firaunu, wama adraka man huwa Firaunu, mwenye dunia huyo, mwenye nchi mwenyewe huyo, super power Firaunu, ana uwezo wa kufanya lolote. Kuna kipindi aliamua tu akizaliwa mtoto wa kiume amuue, mtoto wa kike amwache mzima. Anaamua yuqatilu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Akizaliwa mtoto wa kiume anaua, mtoto wa kike anaacha mzima. Lakini angalia Mungu wa maajabu. Kipindi hicho hicho ndicho kipindi alichozaliwa Musa alayhi salam, na akashindwa kumuua. Kila alivyofanya mama Asia anamwambia la, huyu humuhui. Sisi hatuna mtoto wa kiume hapa nyumbani, lazima awe mtoto wetu huyu, tuweze kukaa hivi hivi. Kipindi hicho akabakia. Kwa nini? Haya, mwisho wa yote tayari anakimbia ende akavuke mto Naili, anafuatwa, anamwambia Mungu, inna lamudrakun, Mungu tutakamatwa, tutauawa mimi na wenzangu wote. Mungu anamwambia kalla, no, I'm with you, don't worry. Naomba salawatu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Wewe uko na mimi, unaogopa nini? Tarikh, mkiwa na Mungu mtashinda. Na alislamu maa Allah, Uislamu uko na Mungu na ndiyo maana umeshinda kila mahala. Sintoisahau tarikh Waislamu walivyokuwa super power, walivyoitawala dunia na kuidigadiga dunia, wakafika mpaka China. Spain ikawa iko mikononi mwao, Manila Philippines ikawa iko mikononi mwao, Africa ikawa hijra ya kwanza. Ukija katika fani zote za kielimu, hisabati, sijui algebra, sijui mathematics, waasisi wake ni Waislamu. Science, chemistry, biology ilikuwa ikisomeshwa kwenye msikiti wa Mtume Muhammad wa Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipindi ambacho wazungu hawajui kuoga, maana asili ya wazungu hawaogi.
Yani asli ya wazungu wao hawaogi. Na tunasoma katika historia, mmoja katika mfalme wa Roma alikufa kwa uchafu. Kwa hiyo wao asli hawaogi. Wamefundishwa kuoga wazungu ni Waislamu, wamefundishwa kukoga ni Waislamu. Na mpaka leo ukisoma kwenye mitandao wako wasanii wakubwa Marekani, Ufaransa, Ulaya hawaogi. Ukisoma kwenye mitandao hawaogi, na kuoga sio kitu muhimu. Mtu anakaa mwezi mmoja akaoga mara moja, perfume inafanya kazi. Kipindi hicho hawajui kuoga wala kustanji. Waislamu tayari wamekusha piga hatua, wako mbali. Kipindi hawajui tiba ni nini, wazungu walikuwa wakifanya msafara wakija Baghdad kusoma tiba. Kipindi hicho tayari Waislamu wana hospitali ambazo zinawatenganisha wanaume na wanawake na zina takhasusat. Yani kuna watu waliofanya specialization katika sekta fulani. Kipindi hicho wazungu hawajui tiba ni nini wala dawa ni nini. Kwa nini? Kwa sababu asli ya Uislamu ni ushindi. Na ndiyo maana akashinda Sayyiduna Muhammad, na ndiyo maana akashinda Sayyiduna Al-Husain, na ndiyo maana ukashinda Uislamu. Ndiyo asli ya Uislamu. Kwa hiyo tunapojiona tumerudi nyuma, si washindi tena, tuko nyuma kisayansi, tuko nyuma kiteknolojia, tuko nyuma kieducation, kielimu. Tujiangalie kwa mara mbili tatu, tuko na Mungu? Ni Uislamu ule ule au huu ni mwingine? Lakini katika ushindi huu wa Yaumul Mubahala unanikumbusha ushindi wa mmoja katika mashehe wakubwa na katika wanaharakati wakubwa, mwana wa chuoni huyu na mpiganaji huyu Sheikh Zakzaki, mwana wa chuoni wa Kishia, mwana wa chuoni mpenda amani, mwana wa chuoni mpenda umoja, aliyedhulumiwa na fitna za watu ambao hawataki kuona Uislamu unasema, aliyefungwa kwa dhulma, aliyekuwa rais wa nchi ile alisafiri kwenda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais wa nchi akakaa naye, alialikwa msafara rasmi, akaambiwa ni kosa gani Sheikh Zakzaki watoto wake wameuawa na kutiwa gerezani. Akasema hilo jambo haliko mikononi mwangu, wako mafiraunu, wako mafiraunu, hao ndio wametutaka tumfunge Sheikh Zakzaki. Shekhe huyu mcha Mungu akabakia gerezani na mkewe miaka 6. Lakini siku zote alhaqu muntasirun, siku zote haki hushinda. Mahakama Kuu ya Nigeria ikajikuta inamfunga mtu kwa dhulman wa udwana, kwa dhulma. Serikali ya Nigeria ikajipata inamfunga mwana wa chuoni huyu aliyekuwa anakaa na watu vizuri wa aina zote, ikajikuta haina sababu ya kumbakisha huyu mtu. Juzi hapa wakamwachilia uhuru baada ya kukaa ndani miaka 6 kwa dhulma.
Na hawakutosheka kumweka ndani tu, kukawa na mipango ya kumpa sumu na kumuua. Lakini kwa kuwa na yeye shekhe ni mtu mkubwa, akawa ametambua mbinu hizo, hakukubaliana na hilo, akaweza kulikwepa. Sisi kama Mashia na kama Waafrika na kama wafuasi wa Ahlul Bait, siku hii ya mubahala na siku hii ya ushindi wa Mtume na Ahlul Bait na siku hii ya ushindi wa dini ya Uislamu, tunatoa kwanza hongera zetu na pongezi zetu za dhati, kwanza kwa mwanawachuoni huyu Sheikh Zakzaky, lakini na kwa wafuasi wake ambao ndani ya miaka 6 hawakuonyesha kuchoka. Waliiambia dunia, huyu bwana mbona mnamdhulumu? Mbona mnamfunga pasi na hatia? Yani jambo lake halitofautiani sana na hao walikuwa wanaitwa waamsho. Halina tofauti mno. Ni watu waliofungwa, ukienda kesho unarudishwa, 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 hakuna kinachozungumzwa. Lakini mwisho uamsho wametoka, alhamdulillah, kwa sababu ya uadilifu wa mahakama yetu kuu, lakini na kwa uadilifu vile vile wa mahakama ya serikali ya Nigeria. Sheikh Zakzaky ametoka yeye na mkewe. Tunatoa mkono wetu wa kheri na pongezi za dhati, lakini vile vile na kwa uhuru wa mahakama kuu ya serikali ya Nigeria tunaipa pongezi za dhati kwa kweli kwa msimamo huu katika siku hii ya mubahala. Mwisho niwaambie mashia wenzangu kwamba kipimo chetu tukitaka tujijue, je, mbona hatwendi mbele? Mbona tuko tuna rotate? Mbona tuko hapa hapa? Tujiangalie, tujue kwamba Mungu hatuko naye. Lakini siku tukiwa na Mungu na tukiwa na Mungu lazima tutapiga hatua kutoka aswa ilhal ila ahsanil ahwal, kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya ushindi dhidi ya manasara wa Najran, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atupe taufiki. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamii yetu ya Kishia Tanzania ambayo imekuwa ikiitumikia jamii izidi kumtumikia Mtanzania huyu katika nyanja zote na katika mambo yote. Lakini vile vile Mungu atupe taufiki, atupe na uwezo, hali za maisha ambazo leo ziko ovyo ovyo, Mungu atupe nguvu na taufiki, tuwe na hali nzuri ya maisha na hali ya kupendeza. Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, janga tulilokuwa nalo hili, maradhi tuliyokuwa nayo haya na matatizo mengineyo, Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi katika maradhi yake na matatizo katika matatizo yake. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu tunamuomba utulivu huu tuliokuwa nao, amani tuliyokuwa nayo, umoja tuliokuwa nao, mshikamano tuliokuwa nao, vile vile Mwenyezi Mungu amani hii na utulivu huu na mshikamano huu Mwenyezi Mungu audumishe. Lakini vile vile rais wa nchi yetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, yeye pamoja na wale wanaomzunguka katika kuisimamia Tanzania yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'as salawat.